A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni wapenzi Waislamu, tunaendelea na somo letu la ahkam tukiwa katika kikao cha 30 ambacho insha Allah kitakuwa ndio kikao cha mwisho katika vikao vyetu ambavyo tumekuwa tuko navyo kuhusiana na somo hili la ahkam, na insha Allah kitakuwa tutakuwa tumekamilisha mambo ambayo ni muhimu katika kujua katika ahkam. Labda katika vikao vingine au katika daura nyingine tutaendelea kwa upana zaidi na kwa maelezo zaidi insha Allah kwa marhala ya juu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu matendo ya hija. Matendo ya hija tukasema ya kwamba hija iko aina mbili ndani yake, inabeba umrati tamattu na inabeba hajjatu tamattu. Umrati tamattu ndiyo matendo ambayo mtu anapoingia tu kwanza Saudi Arabia, kitu cha kwanza kabla ya amali zozote anaanza na amali hii. Na kitu cha kwanza ambacho tumesema katika umrati tamattu ni kwamba anavaa ihram. Ihram tumesema ni shuka mbili ambazo zinafungwa kwenye kiuno kama kikoi, na nyingine inafungwa inawekelewa kwenye bega na inalazwa kiasi kwamba inafinika kifua na mpaka tumbo. Na hii inavaliwa wapi? Katika maeneo ambao vituo ambavyo vinaitwa miqat, na miongoni mwa vituo hivi ni mtu ambaye anapitia Madina, anapitia sehemu ambayo inaitwa Masjidu Shajara, yani msikiti wa Shajara, ambao hapo anavaa, na akishavaa au katika hali ya kuvaa pia vile, akishavaa anasoma kitu kinachoitwa talbia. Talbia ni kuitika kusema labbaik, yani kuna maneno anarudia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka washukr la sharika laka labbaik. Haya maneno anatakana kuyatamka wakati akishavaa, na ataendelea kusoma mambo haya mpaka atakapokaribia mji wa Makka. Sasa akifika huko Makka, amali au kitendo ambacho anatakana kufanya kwanza ni kufanya tawaf. Tawaf ni ndani ya msikiti wa Masjidul Haram kwenye Kaaba, anazunguka akianzia mahala ambapo kuna Hajarul Aswad, jiwe jeusi, anazunguka mara saba. Akizunguka mara saba, hii inaitwa tawaf. Tawaf hiki ndicho kitendo cha pili ambacho mtu anatakikana kukitekeleza. Akishamaliza anaswali rakaa mbili nyuma ya sehemu inaitwa Makamu Ibrahim. Anaswali, yani Makamu Ibrahim ni mahali ambapo kuna alama za nyayo za Nabii Ibrahim, mahali aliposimama na kukabaki alama. Sasa pale nyuma yake anaswali rakaa mbili za salati ya tawafu. Alafu akishamaliza anaenda baina ya milima miwili inaitwa Safa na Marwa, anaenda anafanya sa'i, inaitwa sa'i. Kitendo cha sa'i ni kwamba anatembea kwa mwendo maalumu, na akifika mahala fulani anaongeza spidi kidogo mpaka mahala fulani, alafu anaenda kwa kawaida. Hii sehemu baina ya Safa na Marwa, milima hii miwili, anaenda mara saba, na akianza anaanzia Safa na akimalizia mwisho wa saba itakuwa yuko katika Marwa. Akishamaliza amali yake hii, hapo ananyoa, anafanya kitendo kinachoitwa taksir. Taksir ni au halq, ni taksir ni kukata kucha. Katika kucha zake anazikata na anakuwa amemaliza amali hii ya sa'i na taksir. Au la sivyo, akitaka anakata kidogo katika nywele zake, ima za kichwa au za kidevu, ndevu zake anakata kidogo hizo. Hii atakuwa amemaliza kitendo chake kile na atakuwa amemaliza umra yake. Kwa kufanya hivi basi atakuwa yuko huru kutoka kwenye ihramu yake, anaweza kwenda nyumbani au kwenye hoteli yake akatoa ihramu yake Na akavaa nguo zake za kawaida, na mambo yale ambayo yalikuwa ni haramu kwake ambayo tutakuja kuyataja yatakuwa tena yamekuwa halali kwake tena. Anasubiri sasa siku ile ambayo inakuwa ni tarehe ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Wakati huo tena ndio atahitaji kuanza amali nyingine. Hii amali inaitwa hajjatu tamattu. Hajjatu tamattu hapa sasa inaanzia tarehe 9. Tarehe 9. Sasa tunazungumzia kuhusu amali na matendo ya hajjatu tamattu. Kitu cha kwanza anahitaji ni kwamba ataenda ndani ya haram ya Masjidul Haram, atavaa tena ihram, hii ihram, na ataweka nia ya kwamba ihram hii anayovaa sio tena ya umra kama vile alivyokuwa amevaa. Anaweka nia kwamba hii ni ya hajjatu tamattu, anaweka nia alafu anavaa na anasoma talbia tena vile vile kama tulivyosema. Utasema labbaik allahumma laka labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Anasoma hiyo alafu anaanza amali yake, safari yake, anaenda katika maeneo yanaitwa Arafa. Kuna kiwanja kikubwa kinachoitwa Arafa. Katika maeneo ya Arafa, Waislamu wote mahujaji ambao wameenda hija huenda pale, wanafika ima usiku au asubuhi, lakini siku ya 9 ala adhuhuri wanakuwa wote wako pale, wote wamevaa ihramu. Sehemu zote utaziona ni nyeupe kutokana na watu walivyovaa ihramu. Wanavaa ihramu na wanafanya nini? Wanakaa. Ibada iliyoko pale ni kukaa, inaitwa alwuquf. Wuquf yani ni kukaa huko maeneo hayo bila kutoka maeneo ya Arafa. Wakae wakifanya ibada, wakisoma dua, wakifanya ibada zao tofauti tofauti tofauti, kuanzia saa za adhuhuri wakati adhana inaadhiniwa ya adhuhuri mpaka magharibi. Magharibi itakapofika wanatoka wanaenda sasa maeneo ya pili ambayo yanaitwa nini? Mash'ar au tuseme Muzdalifa kwa jina lingine. Ni maeneo mengine pia, kiwanja kikubwa, sehemu kubwa, watu pia wanatakikana waende kule. Kule wanajitayarisha, wanakaa usiku ule, wanalala pale, na pia wanaandaa vijiwe vidogo wanaviokota kule ambavyo watavitumia kupiga jiwe moja kubwa ambalo linaitwa jamra. Kuna jamra tatu au nguzo tatu ambazo zinapigwa, hizo tutaelezea. Sasa wanabeba mawe na kuzisubiri. Alafu wajibu ambao wako nao kuanzia wakati jua adhana inaadhiniwa mpaka kufikia jua linapochomoza, yani baina ya alfajiri na jua kuchomoza, wanatakikana wasitoke maeneo hayo kwa mpaka jua litakapochomoza, ndipo wanatoka wanaenda maeneo yanayoitwa nini, kupiga jiwe kubwa au nguzo kubwa inayoitwa Jamratul Aqaba. Yani ni mfano ambao umechukuliwa, yani kitendo kilichotendeka baina ya sheitani na Nabii Ibrahim. Sasa Ibrahim alipoamrishwa amchinje mwanawe, shetani alikuja na kujaribu kumshawishi na akawa nini? Akawa amemkataza nini? Nabii Ibrahim akachukua jiwe akampiga, kwa sababu alijua ni shetani anataka kumshawishi. Sasa hii sehemu tunampiga shetani au tunapiga hilo jiwe hilo nini, na tunasonga mbele. Alafu kisha tunasonga mbele. Baada ya kitendo hicho, mtu akishamaliza kitendo hicho, basi anaondoka na kurudi na kupumzika, na pia samahani, anafanya inachinjwa, anaamrisha ichinjwe mbuzi, ng'ombe au ngamia. Hii inaitwa hadi, anatoa nini kuchinja. Alafu kisha akishachinja basi Anaenda akishachinja, anavaa, anaenda ananyoa nywele yake, na wakati huo anakuwa anaruhusiwa pia kutoa mavazi yake yale ya ihram. Lakini kuna baki amali nyingine ambayo imebaki ya tarehe hiyo, ilikuwa ni siku ya Eid al-Adha, ndio mambo haya atakuwa ameyafanya ya kupiga ile shetani mkubwa na pia kuchinja na kunyoa nywele. Siku inayofuata ya siku ya 11, kwanza usiku wa 11 na usiku wa 12 anatakikana afanye baituta, yani abaki katika maeneo hayo ya sehemu inayoitwa Mina, na atabaki siku hizo, na siku ya mchana wa siku ya usiku wa 12 ndio atakuwa amemaliza hija yake. Lakini katika siku ya 11 ataenda na kupiga nguzo tatu au mawe matatu au tuseme shaitani watatu, yule mkubwa Al-Aqaba na hao wengine wa wastani na huyo. Kisha anarudi na kufanya tawafu ambayo inaitwa tawafu nisa, tawafu ya wanawake. Tawafu ya wanawake inaitwa kwa nini tawafu ya wanawake? Ni kwa sababu ya kuwa ni tawafu ambayo akitekeleza hiyo itakuwa kwake sasa wanawake ni halali kwake, na mwanamke akitekeleza wanaume wote ni halali pia, wanaume yani mumewe anakuwa ni halali kwake. Lakini kabla ya kufanya hivyo, kwa sababu alipokuwa amevaa ihram, matendo haya yalikuwa ni haramu kwake. Sasa inahalalisha mumewe anakuwa ni halali kwake, na la sivyo akikosa vile kutekeleza hivyo, basi baada ya kurudi nyumbani, basi itakuwa bado mume ni haramu kwake. Sasa kuna mambo kadhaa, karibuni mambo zaidi ya 21, yani 22 takriban au zaidi, ni haramu kwa mtu ambaye anafanya nini anapovaa ihram. Nikitaja baadhi ya mambo haya ambayo ni haramu kwake mtu ambaye amevaa ihramu, ni kwamba mwanzo kabisa ni haramu kuwinda wanyama huko katika hali ya ihramu walioko katika eneo lile. Haya. Pili, kutenda kitendo cha ndoa au starehe aina yoyote baina yake na mkewe. Hii inakuwa ni haramu mpaka atakapomaliza kufanya hija na kufanya nini hii tawafu an-nisa. Na pia vile vile, na nisisahau katika amali, baada ya tawafu nisa anahitaji kuswali rakaa mbili za tawafu nisa, sikuelezea hapo. Alafu jambo la tatu ambalo ni haramu ni kufunga ndoa pia. Mtu hawezi kuruhusiwa kufunga hata kama hakuna kitendo unatenda, lakini kufunga ndoa au kufungisha ndoa au kushuhudia ndoa ni haramu. Kufanya ponyeto pia ni haramu, ni haramu katika hali hii ya ihram. Pia vile vile kujipaka manukato, marashi katika hali ya ihram haifai, ni haramu kwake. Kufunga au kufinika pua kutokana na harufu mbaya, mtu atakikani, hata ukisikia ukipata harufu mbaya yenye kuchukiza, hufai kukunja uso wako wala kuweka chochote cha kuzuia harufu ile kuingia puani. Kujiangalia kwenye kioo, haya ni mambo ambayo haifai mtu kuyatekeleza. Kufanya ufasiki au tuseme maovu, kufanya mijadala, kujadiliana na kufanya nini mabishano, haifai katika hali ya nini ya ihramu. Kuwaua wadudu wanao nini mpata mtu mwilini kama vile chawa, akikupata pia hutakani kumua, unatakana ima umchukue taratibu muweke pembeni bila kumuua. Na kuvaa mapambo kama vile pete, mtu kuvaa kwa ajili ya kutaka kujipamba. Kupaka rangi ya nywele pia vile vile. Kunyoa nywele pia haijuzu, si nywele tu, ndevu na haifai kunyoa katika hali.
Na kujitoa damu, kama vile hata mtu kung'oa jino, unajua kwamba labda jino hili uking'oa utatoa damu, haifai. Au kufanya hijama haifai katika hali hizo. Na kukata kucha pia haifai, isipokuwa katika amali zile za nini ambazo tumesema baada ya kumaliza unaweza kunyoa nywele nani na mengineo ambayo yako. Haya ni mambo ambayo, au kubeba silaha na kuvaa nguo ambayo imeshonwa, vitu hivi vyote haifai mtu kuvifanya katika hali ya hija. Kwa hivyo hapa tutakuwa tumemalizia mambo yote ambayo yanahusiana na nini kwa mukhtasari huo, mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye yuko katika hali ya hija. Sasa kwa ufupi tukielezea mukhtasari wa mazungumzo ambayo tumezungumza katika somo hili ni kwamba katika mwanzo wa kikao tumezungumza kuhusu saumu, kuhusu katika vikao vilivyotangulia tumezungumza kuhusu saumu, na tukajua ya kwamba kuna mambo 10 ambayo mtu anatakikana kujiepusha nayo ili saumu yake iwe itasihi, na akifanya saumu yake itavunjika, na akifanya makusudi anawajibika kufanya nini? Kuilipa na kulipa na kafara juu yake. Na kafara ni kulipa ima kuwalisha maskini 60 au kufunga siku 60. Na akiwa atafungua kwa kitu kingine cha haramu, basi anawajibika kulipa, kufanya zote mbili, kulipa siku ile na kufanya nini? Kulisha maskini 60 na kufunga siku 60. Pia tulikuja tukazungumzia kuhusu khums, na tukajua kwamba khums ina nini? Ina vitu 7 ambavyo ni wajibu kuvitoa. Katika vitu hivi 7 ni mfano wake ni mapato ambayo mtu anapata ya kutokana na biashara, ufundi na hali kama hizo, na vitu vingine ambavyo tulitaja katika vitu 7. Katika upande wa zaka pia tulitaja ya kwamba kuna vitu 9 ambavyo mtu anatakikana kuvitoa, na katika kuvitoa vitu hivi 9 ni kwamba kila kimoja kina kiwango chake maalumu cha kutoa kufatana na vitu vile. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi au kondoo, kuna nini, ngano na vitu vingine. Ama kwa upande wa khums tulisema ya kwamba kinachotolewa ni 20% au a fifth, yani sehemu moja katika 5. Alafu tumekuja pia kwa amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar, tukasema ya kwamba ni kwamba kuna vitu ambavyo ni lazima mtu anatakikana atekeleze, yani masharti yatimie ndio aweze kuwa ni wajibu kwake kutekeleza. Kwa mfano ajue maaruf, yani mambo ya wajib ni yapi, na munkar ajue ni nini, yani mambo ambayo ni haramu ayajue ndio aweze kuamrisha na kukataza. Na pia awe anajua ya kwamba kwa kuamrisha athari itapatikana, na pia vile vile awe hatapata kudhurika, miongoni mwa masharti ambayo tulitaja. Na pia baada ya hapo tumezungumzia kuhusu jihadi, na tukasema ziko aina mbili. Kuna jihadi ambayo mtume peke yake ndio anaweza anatoa amri, na hiyo ni ya katika kuvamia, na hii ina maslahi maalumu ambayo yako ni kwamba watu wale labda wamepita mipaka na wahitaji kuvamiwa na kurekebishwa, kama vile kuamrishwa mema na kukataza mabaya. Ama aina ya pili ni ya difaa, yani kujitetea, ni wakati maadui wamekuja na wanataka kudhuru au kudhuru nchi, hapo inabidi kutoka na kutetea. Hata ingawa amri ya kutoa katika vita vikubwa ambavyo ni jihadi vya kutetea au kujitetea, mwenye kutoa amri ni marje taklid ambaye ndiye yuko na katika ni nchi inayokuwa nchi ya Kiislamu, kiongozi mkuu ambaye wanamuita walii amri, walii al-amr au walii al-faqih, yeye ndio anachukua nafasi ile ya kuamrisha na kutoa fatwa ya kwamba vita viwe vitapigano kutetea haki za wananchi au kujiepusha na vita na hatari.
Na pia tumezungumza kuhusu hija. Hija tumeelewa ya kwamba ni wajibu kwa mtu ambaye mwenye uwezo, na uwezo ule ni uwezo wa kuhiji na si kuhiji tu, yani barabara zimefunguliwa na ana uwezo wa kimali na kifedha na kiwiliwili chake hakina matatizo, huyo ndio wajibu kwake, na mara moja kwa umri wake ndio inakuwa ni wajibu kutekeleza. Jambo la mwisho au katika hili tumeelezea pia kwamba hija ziko aina mbili, kuna haji ambayo ni haja umrati tamattu na hajjatu tamattu. Hizi zote tumeelezea na tumeelewa, na insha Allah tunafikia hapo, na insha Allah mtuye radhi, na insha Allah muwe mmefaidika ipasavyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 30. Vipengele vya hija au aina za hija. Haju tamattu. Aina za haju tamattu inagawanyika mara mbili, umra tamattu na haju tamattu, ambavyo vinabeba vitendo kadhaa ikiwemo ihram, wuquf, ghusl, talbiya, tawaf, sala, sa'i, jamra, taksir, hadi na baituta. Vitu haramu katika hija: kuwinda, kitendo cha ndoa, kufunga ndoa, ponyeto, kupaka marashi, kuziba pua, kujiangalia kwenye kioo. Vile vile kufanya ufasiki, kujadiliana, kuua wadudu au viumbe, kuvaa mapambo, kupanga nywele au kupaka nywele rangi, kunyoa, kujitoa damu, kukata kucha, kubeba silaha, kuvaa nguo ambayo kwamba imeshonwa na uzi.